Ukishamwachia Yesu mambo yako, kalale. Halo? Kuna watu hawalali, halafu hawana uwezo wa kutatua ambacho kinawafanya wakae macho. Sasa Petro amegundua kwamba gerezani ameshaingia, vifungo amemfunga, wamemlaza humo ndani, maaskari wawili, yuko chumba cha ndani cha nne. Sasa hii siwe tabu. Mungu akitaka anitoe, asipotaka wacha. Piga usingizi. 444. Wenye imani wana amani. Usitafute amani, tafuta imani, maana watakao kuwa na imani watapata amani, hata kama wakati unaonekana sio wa amani. Usingizi mpaka wanafanya kumwamsha. Wewe bwana, amka sasa. Na tena sio kumwamsha, hajasema hivi. Pastor, nafikiri ni kuamsha ya JKT. Kofi. Maana anasema akampiga ubavuni. Amka. Maana ni fofofo, ni kama anaita Petro kimya, Petro kimya. Kuna watu mtakufa na msongo wa mawazo. Kuna baadhi ya mambo hutayaweza, achana nayo. Utakuja ujifie bure. Sasa mume wangu amekuwa mzigo mzito. Tua, mwachie Yesu. Utambeba huyo mtu mwenye miaka 47 mpaka lini? Na haijamaanisha nimesema talaka. Nenda pole. Maana tunasema hey, pastor alishasema huu mzigo siwezi kuubeba muda mrefu. Sijasema utue umwache, nimesema utue umpelekee kwa Yesu. Bwana asifiwe. Alafu ukishampa Yesu, usingizi.